Habari, karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Uhuru ya Dirisha la Dunia TV. Katika chaneli yetu hii leo nitakuletea majina mazuri yenye maana kubwa na baraka ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Hakikisha una subscribe, una like, una share ili pia na jirani yako aweze kujua majina mazuri yanayopaswa kuita watoto. Kumbuka, katika dunia ya leo yenye kelele nyingi, jina lina maana kubwa kuliko sauti. Jina linaweza kuwa baraka au laana. Linaweza kuvuta neema, ushindi, upendo au amani ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Katika Dirisha la Dunia TV leo tunakuletea majina ya kipekee ya Kikristo, majina yenye uzito wa kiroho yanayogusa moyo na kushusha baraka. Haya si majina ya kawaida, ni maono, ni maombi, ni jumbe wa Mungu juu ya maisha ya mtoto wako, familia yako au hata huduma yako. Usichague jina kwa bahati nasibu, chagua jina lenye mwelekeo wa mbinguni. Hivyo hakikisha una subscribe unaposikiliza majina haya mazuri yenye baraka. Majina ya watoto wa kike ya Kikristo yenye maana na ushawishi mkubwa. Jina la kwanza ni Neema. Maana ya neema ni upendeleo wa Mungu usio na masharti. Jina la pili ni Tumaini, imani ya mambo mazuri yajayo. Jina la tatu ni Baraka, alama ya kibali cha Mungu. Jina la nne ni Imani, ushikaji thabiti kwa ahadi za Mungu. Jina la tano ni Rehema, huruma kuu kutoka kwa Mungu. Jina la saba ni Amani, utulivu wa rohoni toka kwa Kristo. Jina la nane ni upendo, dhamira ya Mungu kwa mwanadamu. Jina la tisa ni Zawadi, kipawa cha kipekee kutoka kwa Mungu. Jina la 10 ni Ushindi, alama ya kuishi katika neema ya Mungu. Jina la 11 ni Mwanga, mwangaza wa kiroho toka kwa Mungu. Jina la 12 ni Hekima, akili ya kimungu. Jina la 13 ni Fadhili, matendo mema ya Mungu. Jina la 14 ni Utukufu, ni ukuu na heshima ya Mungu. Jina la 15 ni Salama, maisha chini ulinzi wa Mungu. Na sasa tutakwenda kutaja majina ya watoto wa kiume, watoto wa Kikristo yenye uzito wa kiimani, kiroho, duniani na mbinguni. Jina namba 1 ni Baraka, mtu aliyebarikiwa. Jina namba 2 ni Imani, mshikamanifu kwa Mungu. Jina namba 3 ni Tumaini, mchukuzi wa matumaini kwa wengine. Jina namba 4 ni Neema, aliyejaa wema wa Mungu. Jina namba 5 ni Ushindi, mshindi kwa jina la Yesu. Jina namba 6 ni Nuru, mwangaza wa kiroho katika giza. Jina namba 7 ni Upendo, kielelezo cha mapenzi ya Mungu. Jina namba 8 ni Jemedari, shujaa wa vita vya kiroho. Jina namba 9 ni Amani, mpatanishi wa kiroho. Jina namba 9 ni Yosia, mfalme aliyemcha Mungu. Jina namba 10 ni Eliya, nabii mwenye ujasiri. Jina namba 11 ni Daniel, Mungu wangu ni hakimu. Jina namba 12 ni Tito, msaidizi mwaminifu wa Paulo. Jina namba 11 ni Nehemia, aliyejenga kwa imani. Jina namba 12 ni Nathan, zawadi ya Mungu. Hivyo basi, unayetazama katika video hii na kufuatilia majina haya, hakikisha tu una comment, una like, una share ili pia uweze kuona video nyingine ambazo tunakuwa tunazi-upload katika ukurasa huu.
Na kama unatafuta majina ya kipekee yaliyounganishwa, haya hapa. Jina namba 1 ni Neema, Amani, maisha ya utulivu ndani ya neema. Jina namba 2 ni Baraka Tumaini, baraka zilizojaa matumaini. Jina namba 3 ni Mwanga wa Kristo, mchomo wa wokovu. Jina namba 4 ni Jemedari wa Bwana, shujaa wa vita vya kiroho. Jina namba 5 ni Mtoto wa Agano, mwakilishi wa ahadi ya Mungu. Jina namba 6 ni Malkia wa Imani, binti aliyejaa imani. Haya ni zaidi ya majina, ni urithi wa kiroho, ni dira ya maisha. Tuchague kwa hekima, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Usisahau pia kusubscribe Dirisha la Dunia TV kwa majina zaidi, mafundisho ya kiroho na maarifa ya maisha ya kimungu. Mungu akubariki sana kwa uamuzi sahihi wa kumwita mtoto wako jina zuri na lenye maana nzuri. Karibu tena Dirisha la Dunia TV.